Yo, ebwana, mambo vipi? It's your boy Radi the Game Changer, na kama kawa kama K. Show ni Tubonge, number one online show. Show ya vijana, show ya kwako, au sio? Leo nataka tufunguke kiasi mwazee, yani nataka tubonge zile vitu huku nice, yani unaelewa? Zile vitu huku nice kwa mpenzi wako, kwa arifu wako, unaelewa? Kwa your bro, kwa your sister pale, ni kitu gani wewe huku nice like ukiona ki progress, au sio? Kwangu mimi kwamba ni hakuna vitu mi uni nice kama kuona my brother pale winning, au sio? Kuona my G, kuona my woman, kuona my man, kuona mse wa karibu kwangu ana win mazee na hii life mazee, kwa struggle zake, kwa mishemishe zake ambazo anapiga ana win mazee. Yani napenda sana yani kuona mse wa karibu na mimi yani ana progress kwa kila kitu ambacho anakifanya, au sio? And that's why me I'm always ready to support my guys, to support my watu wote wa karibu na mimi yani kwa kile kitu ambacho unakifanya yani mi hutamani sana yani ni kitu mi ni nice sana like being part of your success yani naona. So that's why nikipata mazee kwa biashara yako, wewe ni mtu wa karibu na mimi yani wewe ni best yangu, unaona, you are my woman, you are my man, yani unaona wewe ni mtu wa karibu na mimi yani ile kitu ambacho unakifanya nitafurahia sana yani being the part of your success, ambapo ukiniona like unauza something, ukiniona najua basi mkate wa siku, bread ya siku ishajipa, au sio? Ndio unajua obvious nitakusupport. Isikuwe ni kwamba yani beshte yako pale ukijuena anafanya biashara yake yani sasa ile wewe ukitokea yani kama ni vizuri ahepe aache msela mwingine hapo, ndio anajua obvious unakuja uchukue ndeni ama umuulize randa ni gani, form ni gani, yani ukuende yule mse wa kumtoanisha yani mazee, yani ukifika pale workplace yake anaona yeye hatafurahia juu anajua obvious unakuja kumtoanisha, unaelewa? Pengine unakuja kuchukua ndeni, unaona. So guys, si tuache hiyo kutake advantage like unanijua, unaona mi ni relative, mi ni best wako, unaona we are dating, unaona. So mbona usikuwe my part of success yani isikuwe like nowadays mabest wengi umekuwa ni ile wana come through into your life, not that they are coming to make you progress, yani they are not coming like just to make you success. Wanakuja kwa manufaa kwamba they wanajua kwamba you are able, you are capable yani of studying them, unaona. Anakuja tu kwa ajili ya kuja kujifaindisha yani akuje like in case of anything you can support, you can study with him, you can study with her yani. Si kwamba yani amekuja kwa manufaa, ameona msela anajituma sana, msee ako na bidii, unaona msela yani msee wa kujituma, ana struggle yani anajaribu kila kitu, kila juhudi yani kumake sure at least ana make progress. Saa ye si yule mtu amekuja purposely just ameona your struggle, ameona your bidii, your effort, ana come to back up you, unaona. Haja come kwa manufaa kukumback up ndio at least ufike mahali. Yani amekuja ndio anaona uko hebu unaweza kumsaidia, unaweza kumback up mahali, unaweza kumuinua. So mazee, tuache kuwa na ubeshte fake kama hiyo bwakile. Wewe si mnasema hivyo. So mazee, mi vitu ni nice ni kwamba mi hupenda sana yule mse come through kwa life yangu, kama ni best, kama ni mse nime love bado, unaelewa? Yani kama ni mtu wa karibu, kama ni familia, family member, unaona, kama ni relative hivyo, tuseme hivyo, unaona, mi uni nice sana like ume come through kwa hustle yangu, kwa my life, ume come through into my life purposely kuona struggle zangu, kuona how I'm trying to progress. So umecome at least to back up me, umecome at least kunipea support at least kufika to make the progress. Not that umecome purposely ni ile umeona I'm able, niko capable hivi, ndo ufind wewe mwenyewe, unaelewa? So guys, si fit yani. Like nikipata best yangu na nafanya biashara pale, nafaa nikuwe mimi ndio yule client, ndo nikuwe yule support system wake mkubwa, unaelewa? Isikuwe ni kwamba ile siku yenye nafika pale yeye ndiye hata afadhali ahepe, ndio anajua mwisho wa siku.
Atatoka negatively pale ambapo mi nikitoka pale nitakuwa nishamchomoa, nishamdondoa kitu, naelewa? Yani tusikuwe mabeshte kama mazee. Let's get life mazee, tafuta something to do, ndo ukifika pale kwa arifu yako, ndo ukifika pale kwa mpenzi wako mazee, yani usikuwe ni kama burden kwake mazee. Yani ukifika pale yafurahie, yani ajue at least ka sikuwa nimeuza, yani huyu atanisupport not only kwa biz mazee, yani be the support system to your partner, be the support system to your wasi wako wa karibu, kwa mbugi yako mazee, yani iko yani wewe ndio una motivate, yani kama ni kusoma mazee una motivate, so waambie, una waoneshe negative yani about the education, the struggle nini, unaelewa, waoneshe the about ile kitu mzuri kwa mbele pale, au sio? Kama ni biashara mazee, si umuoneshe ni kwamba wale wenye wamefanya wakafeli, yani bila yani yeye ni wa class ingine mazee, hafai kufanya hiyo mazee, yani mpe motivate, yani hata kama ni kitu anauza mazee, chukua hiyo kitu nunua, na hata kama mazee nunua price yenye hata auzi. Kama anauza ndala ndala, we basi nunua double the price, au sio? Kama anauza 10 10, basi nunua 20 bob, at least umuoneshe ile biz yenye anadunga anafanya kitu poa, au sio? Kama basi ni masomo, yani muoneshe mazee this is the right path mazee, yani una muencourage na una motivate at least kufanya hiyo kitu mazee. So guys, isikuwe like you're the part of your fail, ukuwe the part of the failure of your friend mazee. Ni vizuri sana yani ukuwe ndo mtu wa karibu, uwe ndo mtu wa karibu yani kumfanya apige progress, au sio? So mi zile vitu mi like upenda na kama like my friends, isikuwe kwamba mi nimecome through kwa your life just to benefit, yani isikuja ni kama parasite. Ni vizuri like nimecome through, umefurahi yani vyenye umeona Rad the Game Changer mwenyewe, mchezo itabadilika nikishamuona, unaelewa yani, so positively, unaona. So wase tukue support system kwa maarifu wetu, au sio? Isikuwe ni kwamba you are the reason ye mwenyewe akaporomoka, wewe ndo sababu ya kumfanya yeye kuwa support kubwa kwake, yani kufanya progress mazee. Kama ni job, kama ni link mazee, post what your friend, what your woman, what your guy anafanya, yani at least kupush na kumotivate kuendelea kufanya kitu kikubwa zaidi, au sio? Isikuwe wewe ndio una kasif, yani wewe ndo una yule wa kumvunja roho, yani usikuwe wewe ndo wa kumpromosha, yani usikuwe wewe ndo umekuja purposely to benefit, you are just coming in kupokea, just not that kumshikilia, kumpush ndio kuinuka mazee. So hata tukiingia pale mtaani, yani pale home, pale kwenye tumetoka, yani unaelewa, kwa zile background, yani kuna wale wasemembi walianza chini na bado wako chini chini pale mazee. Ukikuja na ustaa wako pale, usikuje kuonesha vyenye ume move on na life, usikuje kuonesha vyenye umekuwa star mazee, just kama uoneshe mazee yuko on the right track, yani uko on the right path mazee, uko place poa, yani to make it happen in life mazee. So just come, usikue kuangalia uone mazee, huyu tulikuwa tunasoma na yeye, ndio alikuwa class prefect, huyu ndio alikuwa ananiandika noise maker, check now. So mazee, haifai hivyo. Kama show mazee, kuna life, yani kuna bright future mazee, na support what she is doing, support what he is doing mazee. Kama ni kitu anauza pale, just nenda pale mnunulie, hata kama utanunua, hata kama utatumia, just buy, ndo umotivate, ndio aone yenyewe anafanya kitu fiti. Isikuwe ni kwamba kuona kuenda kumwangalia kumchekelea unasema mazee ndio hivyo life imemchapa mazee, si fresh mazee, unaelewa? Hata kama ume make it mazee, try kushika mtu mwingine mkono. Yani tunasemanga utajiri si kwamba what you own pale kwa bank, si venye umepiga luku kali kama hii ya The Game Changer mazee. Itakuwa fiti zaidi your progress, your achievement kama utasaidia msee mwingine, kama utashika msee mwingine mkono, at least umeinua mtu mazee, utakuwa umefanya kitu ya maana sana, utakuwa umefanya kitu kikubwa, utakuwa umefanya jambo la busara sana to motivate someone other than kumvunja roho, unaelewa? So guys, wacha tukue kitu namaanisha leo ni kwamba mazee, kuna zile vitu hupenda yani kuona kwa mpenzi wako, kuna zile vitu hupenda yani Kuona kwa mabeshte zako. Yani mi personally, mi vitu penda sana ni kuona my guy winning, kuona my woman winning mazee, kuona my brother pale winning mazee, juu najua ukimake it in life, hiyo ni tatizo moja ishaniondokea, juu hata nikimake it ambapo na uko pale chini chini mazee unateseka mazee, pia itakuwa inaniuma, na ambapo nikikuja na ile kidogo ambacho niko nacho pia utakuwa unahitaji, na itakuwa ni kwamba tukipatana, tatizo ni kwamba kunililia mashinda mashida nini, na itakuwa inaniuma sana, lakini ambapo pale tukipatana tunapiga party, unaelewa, tunapiga sherehe mazee, yani tunafurahia ma achievement long time vile hatujaonana mazee, so nitafurahia sana, yani mi hufurahia sana ambapo tunapata na mabeshte zangu mazee, tunapiga story how they have made it. So, unaona venye wamepiga hatua mazee, venye life imewapeleka fiti mazee, si vile ambavyo wanalia kila siku mazee. So guys, I know hakuna msee hawezi shika mtu mkono mazee, hata kama huwezi shika msee mkono kumuinua, usikuwe part of kufanya yeye aende chini, au sio? For the ladies mazee, if you can't help your guy to grow mazee, usikuwe ndo sababu yeye kuporomoka, au sio? The same case to the guys mazee, to your lady pale mazee, usikuwe ndo mmoja kufanya yeye aende chini, usifanye wewe ndo wa kukill dream zake mazee, be the support system, kwa ndo msee wa kumshika mkono, hata kama huwezi saidia na kitu ingine, but kuna zile once yani mazee, mpe courage, motivate, yani muoneshe this is the way mazee, you can make it, au sio? So nikifunga leo yani mazee, nasema kwamba usicome through kwa life ya msee purposely when ni to benefit mazee. Just ona msee struggle zake, ona venye the game changer anajaribu kupush brand yake, come through mazee, yani to make him afike mahali next level, unaona. Usicome through ni kuona venye will fail, venye nafanya vitu za chini chini, unaona venye nafanya, nafaa kufanya hivi, nafaa kufanya hivi. Sikuje ni kukosoa, yani kama ni ile like kuniambia mazee unaweza fanya hivi ndio ukuwe juu zaidi, si ile kuona weak point yangu, yani ndio kunididimiza, yani unaelewa. So guys, ukiingia like just mazee, kuwa support system to the person, na kama uwezi inua msee mazee, usikuende sababu kwamba kila siku anaamka akilia, au sio? Isikuwe ndo sababu akikuona hivi kako kwa biashara yake anaachia mtu mwingine, najua mwisho wa siku mkikaa naye hapo tutamuumiza kibiashara, unaona. Mwisho wa siku atatoka na madeni pale, hata kama utalipa mazee, maybe pengine hiyo msee anabuy kitu ku exchange na ingine, lakini sikuwe ndo wa kutake advantage juu ni humi pale ndio uchukue nena. Ukienda kwa muhindi pale utaenda kuchukua ndeni, utaenda na cash mazee. So wacha tukue wase support system mazee, achi kwe arifu yako akikuona pale umempata pale base pale penye anapiga hustle zake pale, yani atafurahia mazee, anajua obvious utamsupport, hata kama utanunua, kuna ile utampiga morale, au sio? So isikuwe kwamba ni ile akikuona anaanza kunununika, yani ni ile pengine atafuta venye atakuepa, ama maybe ndio anajua obvious unakuja kumkopa mandeni, hata kabla umwambie venye unataka ataanza kuambia mazee, sijalipa rent mazee, leo kumekuwa kugumu, busy ni ngumu, yani kwa sababu ambapo ukifika pale ataanza kukuambia busy mazee inajipa, unaona kila kitu inaenda shwari, na wewe mwenyewe kama mtu uko na akili zako na ni mtu wa kumpromote na ni mtu wa kutaka a progress mazee, leo sinunui, lakini mazee unadunga asofiti, au sio? Mazee zidi kusonga, zidi kujituma, zidi kukaza mtu mazee, yani utachange the game, au sio mazee? So guys, wacha tukua kusupport our close people, our relatives. So wacha tukue ndo sisi wenye wakituona na furahia, wanapiga shangwe, yani wanasema hata kama maybe hata ni paiki na hiki, but kuna ile peace of mind, kuna ile kumpea morale, yani wa kupiga progress, au sio? So wacha tufanye zile vitu watu wengine wakituona watafurahia, ambapo Si akikuona ni kwamba ameanza kukuepa. Wacha tukuwe ni wale mabeshte, yani tumekuwa ni part of success ya watu wa karibu na sisi. Tusikuwe sisi ndo wenyewe tunapromoshana mazee. Kama unafanya biz fiti, kama hizi stuff zenye nafanya online pale mazee, be the part of my success, nisaidie kupush mazee. Hata kaa ni kwa one week, try to push business ya arifu wako, try to push business ya brother yako, try to push business ya mpenzi wako pale mazee. Kuwa part of his success, kuwa part of a success mazee, au sio? Na kama haita make mazee, usikuwe part of kumpromosha, yani usikuwe part of his or her failure mazee, au sio? One love. Majina ni Radi the Game Changer, mkali wao, majina ni mengi mazee. Zama pale YouTube mazee, Brady Doi, subscribe to my YouTube channel. Wacha tugonge hata kadhaa subscribers mazee. Tuko chini lakini najua tutafika mbali, au sio? Guys, wacha tukue support system to each other mazee. Wacha ikue like ukue ni mtu yule, lakini arifu yako akikuona, mpenzi wako akikuona anafurahia, anajua kuna vile utamotivate mazee. Isikuwe ni kila time ukiona wewe ndio part of kumfanyia kuwe na stress, isikuwe wewe ndio umekuwa part of kufanya siku yake iharibike mazee. So guys, obvious, ni vizuri sana hata wewe mwenyewe utafurahia sana msee akifanya uprogress, akikuwa akikupiga support vile wewe mwenyewe unatamani upigwe support mazee, pia wewe do it to other people, ndio pia uweze kufanyiwa ile kitu yenye umependa ufanyiwe, yani fanyia watu wengine na itakuwa high time, au sio mazee? So guys, wacha tukue support system to our close people, tusikuwe ni part of their failure mazee, au sio? Ukiona msee kuna vile anaenda haifai mazee, si uanze kumkosoa mwambie oh hao nini nini nini, au sio? Haitakuwa fiti, utakuwa umemsaidia mahali. Hata ni kuja kumwambia hizo umdisappoint zaidi au umzamishe zaidi, better unyamaze, au sio? Lakini kama ukiona msee anaenda jenye ana fail, yani kuja mwambie mazee, this is how it should be done, au sio? Mshike muone, si mwambie nafaa kufanya hivi, ni umuoneshe ufanye, mwambie hii kitu iko chini, unafaa ushike hivi uinue, au sio? Utakuwa umenisaidia mahali. Lakini sasa ile ukianza kubonga bonga pale, oh nini kunichomea nini, hautakuwa umenisaidia mahali, au sio? Guys, let's be support system to each other. Wacha tuzidi kushikana kugrow. Sasa ile nikigrow sikuji kwako na mashida mazee, utakuwa nakupea peace of mind, yani ukuwe mbaesto wangu na niko na mashinda mazee, utakaa fiti juu kila siku nitakuja na kulilia nini, nitakuwa nakupigia simu. Obviously ukiona call yangu utakuwa ni mashinda, unaona. Lakini sasa ile sisi wote tunazidi kuwin mazee. Obviously ukiona call yangu utalenga, utashika, eh, vipi mwanangu, vipi vipi vipi, unaona, tutakuwa tunafurahia sisi wote. Lakini sasa unajua Radi pale life imemchapa, ukiona call yako niko sure hautashika, unaona, utasema oh, huyu sasa anataka madeni, huyu anataka kunipa mashinda zake, unaona. So mazee, wacha tu support each other ku grow mazee, na kama huwezi support msee na anything mazee, mpe peace of mind, nyamaza, tulia, wacha uone akisonga, au sio mazee? One love, Radi the Game Changer, one love wanangu.